Namba yako, unaingia wewe na tiketi yako. Biblia inasema katika Zaburi 119 mstari wa 9, jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Ni kwa kutii akilifuata neno lako.
Eh, mimi achana nao, achana nao.
Fahamu kwamba utii unampendeza Mungu.
Tafuteni wale, mimi niko hapa.
Unapokuwa mtii unakuwa rafiki wa Mungu.
Hivyo, lakini wanakuwa
Biblia inasema katika Yakobo 4:4, enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia hii ni kuwa adui wa Mungu? Ndugu yangu, fahamu kwamba unapotenda dhambi, unapofanya uzinzi, unapoiba, unapotukana, wewe tayari ni rafiki wa dunia. Kama ukiwa rafiki wa dunia, maana yake umekuwa adui wa Mungu. Maana Mungu hapendezwi na dhambi. Mungu wetu sisi ni mtakatifu. Ndugu yangu, hapo ulipojiulize,
kuna hiyo issue.
je, maisha unayoishi yanampendeza Mungu? Usifanye kitu kiwapendeza wanadamu alafu baadaye uende jehanamu ya moto ukiteseke.
Ushakuwa na umbea eh.
Mimi tangia nizaliwe na mama yangu sijawahi kuiona nguo yake ya ndani, ila huwa nashangaaga eti ukiingia kwenye mabasi mabarabarani zinapepea nje nje kama bendera ya taifa. Kaka yangu, fahamu kwamba kuvaa milegezo ni machukizo mbele za Mungu. Na siku hizi wanaume nao wanasuka nywele kama wanawake, wanavaa hereni kama wanawake, wanapaka na wanja. Kaka zangu, mimi nina swali moja kwenu. Je, nyinyi mmekuwa wanawake hadi mjirembe? Je, nyinyi mmekuwa wanawake hadi msuke nywele? Ukishaona vyote hivi, jua kwamba Yesu anarudi. Nyakati hizi tunazoishi ni kama nyakati zile za Sodoma na Gomora. Mambo ya ushoga na usagaji yameenea kila mahali. Hii ni dalili mojawapo ya kwamba Yesu yu karibu kuja. Jipange ndugu yangu. Biblia inasema kwamba wale waliosikia alafu hawakubadilika, adhabu yao itakuwa kali kuliko wale ambao hawajasikia. Ndio maana Mungu amekupa nafasi kuyasikia maneno, ubadilike. Mungu hapendi kuona hata mtu mmoja anapotea, anapenda kutuona wote tunafikiria toba. Biblia inasema kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata